Ligi daraja la kwanza imeendelea leo katika uwanja wa Nyamagana, huku timu ya Alliance na Pamba FC zikimenyana ili kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo ulianza kwa timu zote kuonyesha shauku ya kuondoka na ushindi, lakini ilikuwa ni timu ya Alliance iliyoanza kupata goli lake katika dakika ya 76. Dickson Ambundo aliweza kuifungia timu yake kwa mkwaju wa penalty baada ya mchezaji wa timu ya Alliance kufanyiwa madhambi na mchezaji wa timu ya Pamba katika eneo la hatari. Baada ya goli hilo, wachezaji wa timu ya Pamba FC walipoteana na kuacha nyota ya Dickson Ambundo kuzidi kung'ara. Katika dakika ya 84 aliweza kuiponyoka ngome ya walinzi wa timu ya Pamba na kuweka kimiani goli la pili. Timu ya Pamba ikitaka kusawazisha magoli yote mawili na kuongeza goli ili waondoke na ushindi, lakini ngome ya timu ya Alliance iliyosukwa imara iliweza kuzuia mashambulizi hayo. Dakika 90 za mchezo zinamalizika, Alliance 2 Pamba 0. Mbwana Makata huyu ni kocha wa Alliance FC.
Ina maana hii game tungeweza kushinda sio chini ya goli 5 au 4. Lakini nashukuru vijana wangu pamoja na kukosa chances kipindi cha kwanza, still bado walitulia na kutoka nje ya pattern na wakatafuta magoli mengine na hatimaye tukaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0.
Mnaitizama vipi nafasi yenu pengine ya mchezo wa mwisho kuelekea kupata nafasi ya kwenda kucheza ligi kuu?
Mechi zote kwetu sisi ni fainali na tutapambana na hatutaangusha wapenzi wa mkoa wa Mwanza sababu wanaisupport timu yao kwa hali na mali.
Venus Kazungu ni kocha wa Pamba FC.
Haya matokeo tumefungwa magoli mawili, lakini kabla ya kusema matukio haya nataka niwaambie Watanzania wote ni hivi, kutaka kucheza kombe la dunia itabidi nyewe waandishi wa habari kwanza mfe na kizazi cha wachezaji hiki kife, ndio watakuja kupatikana ambao watakaoweza kutengeneza mpira wa Tanzania ili kupata kwenda World Cup au kwenda kwenye mashindano ya Afrika. Lakini vinginevyo hivi itakuwa ni vigumu sana.
Sababu ni mwalimu?
Sababu nazungumza sababu hata nyinyi mlikuwa mnaona vitendo vilivyokuwa vinatendeka pale. Hauwezi kuwa mpira wa upande mmoja.
Kwa maana gani unavyozungumza?
Nasema hivi, nasema kwa upande mmoja kwa sababu hata nyinyi mlikuwa mnaona. Hii mimi nazungumza hata kwa sababu nasema nyinyi mlikuwa mnaona hili lilivyokuwa ikitendeka hapa. Ina maana kwamba ni kulazimisha hii timu ipande.
Kikosi kwa ujumla cha kwako kiufundi nakizungumzia vipi?
Eh?
Kikosi chako kiufundi nakizungumzia
Kiufundi sisi wenyewe mmeburudika bwana, kwa sababu ukisema mambo ya kunania kiufundi mimi mwenyewe mmeburudika wenyewe.
Mbali na malalamiko haya, unawazungumziaje Alliance?
Alliance bado na safari ndogo, na safari ndefu, kwa sababu kwanza wanacheza kitoto, mashindano sio ya kitoto. Hapo wanaokwenda pale kwenye mashindano sio kama wao, wanatakiwa wachukue muda mrefu sana. Haya mafanikio ya kutaka ya haraka haraka, haya ndio yanayoweza kutufikisha sehemu mbaya.
Nini sababu mchezo wako ligi daraja ya kwanza sasa? Mstari wa ligi daraja ya kwanza mmebakisha mchezo mmoja.
Mchezo huo mmoja sisi tuna matumaini kabisa kwenye ligi daraja ya kwanza tupo, mtaendelea kutuona na ombeni mtu na nyinyi mwe mnatupa support ya kutuuliza hivi na sisi tutoe kitu tulicho nacho, labda tuweze kuendeleza huu mpira ukawa mpira wa Tanzania ambao watu wanaoelewa.
Hii ni GSengo TV.